Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulifika kuelezea kuwa mtu hatakiwi ababaishwe na yasemwayo na watu wala asighurike na yasemwayo na watu. Kila alhalataini kwako isiwe ndiyo kipimo, yani hali zote mbili usijichukulie kipimo ni watu, bal chukulia kipimo istafti qalbak, moyo wako wa kuelezea nini, kuwa wewe ni mtu wa aina gani, kuwa wewe wapendelea mambo gani, kuwa wewe wavutiwa na kitu gani, na uelewe kwa hakika ya Mwenyezi Mungu ajua hakika yako wewe. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia fala yahzunka qawluhum, lisikuhuzunishe wanasema nini, inna na'lamu ma yusirruna ma yu'linun. Nini? Usibabaishwe na yanayosemwa, usighurike na yanayosemwa. Mpaka aya nyingine akamwambia qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhina yaqulun, sisi twajua kwamba yanakuhuzunisha wewe wanaoyasema, huyu sema hili, huyu sema hili, anayosema hili. Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Na haya niliwahi kuelezea kwamba hakuna dawa nzuri ya kujipumbaza na kujisubirisha na maneno maneno ya watu kama tasbihi. Niliwahi kuelezea na nitakuja kuwakumbusha tena namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tasbihi ndo pumbao kwa yule anayepata dhiki. Watu wananisema, watu wanazungumza, watu hivi hivi. Kwa hiyo mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye kwamba haangalii both side, sehemu zote watu wananizungumzia nini, anaangalia mimi kwa Mungu niko na position gani, mimi kwa Mungu niko namna aina gani. Akishakujua uhakika huo huwa hababaishwi. Leo kuna watu likizungumzwa jambo dogo tu hulepuka. Kwani wewe haya walozungumza wanadamu Mwenyezi Mungu ilikuwa hajui, ndio sasa atakuandikia? Safari moja kuna bwana mmoja alikuja kwa shekhe akamwambia, shekhe, mpaka familia yangu yanitaja na tabia ambayo mimi sina, nifanye nini? Shekhe akamuuliza, kwani wewe huku kusemwa na tabia mbaya, mwisho wake wawaogopa waja au wamwogopa Mungu? Wewe pale uwachapo mabaya, waogopa kwa ajili ya waja au waogopa kwa ajili ya Mungu? Kila mmoja ajiulize hili swala. Mimi pale ninapoacha makosa ni kwa ajili ya Allah au ni kwa ajili ya viumbe? Ikiwa ni kwa ajili ya Allah, viumbe wakisema wewe ni mbaya, ndio Mungu naye atasema mimi nilikuwa sijui, ni kufuru. Kwa hiyo wewe lisiku touch wala lisikuumize. Hata familia yako sasa imekuwa ya kusema, jua hata Mola wako sasa ana hasira na wewe. Hilo ndo likuumize. Ni wangapi wanaridhiwa na familia yao na wana hasira ya Mungu? Kuna wangapi? Kwa familia anapendwa sana, lakini kwa Mungu hana hata nafasi moja. Na ni wangapi hawapendwi kwa familia kwa ule msimamo wao wa kidini, Kwa ule msimamo wao wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa familia wameshikiwa pua, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepata radhi zake. Sasa muhimu katika hivi vitu viwili ni vipi kwako wewe? Ni watu wakuridhie au ni Mola wa watu wakuridhie? Ikiwa ni Mola wa watu, huwezi kughurika, huwezi kubabaika, huwezi kushtuka, huwezi kusikitika kuona watu hawakutambui, kuona watu hawakuelewi, kuona watu hawakufahamu, kuona watu hawakupendi, kwa sababu wewe makusudio yako ni upendwe na Mola wa watu. Kwa hiyo usitafute watu wa kuzungumzia nini, bali tafuta kwa Mola wazungumziwa kitu gani. La tahmil hamma dunya fa innaha lillah, usibebe hamu ya dunia kwa sababu dunia iko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale siku ile tuliposema la takhaf min aldhalimi, usimwogope dhalimu kwa sababu uko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Usimwogope jambazi, uko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usimwogope adui, uko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usimwogope kiongozi, usimwogope polisi, usimwogope mwanajeshi, usimwogope yoyote atakavyokuwa, wote wako chini ya kabdha ya Mwenyezi Mungu. Lakini ogopa dhambi zako. Dhambi ndo yatakiwa mtu aziogope. Mwanadamu atakiwa vitu viwili hivyo aviweke mbele ya macho yake. La yakhafanna alabdu illa dhambu, mja asiogope kitu chochote kama kuogopa dhambi zake. Wala yarjuwanna alabdu illa rabbuh, usimtarajie yeyote ila Mola wako. Hakuna wala haitatokea kwamba kuna mja aliwahi kumtarajia Mola wake kwa uhakika. Tatizo tulonalo sisi hujaribu, sisi hatuamini, hujaribu. Yaani mtu atafanya fanya kisha sema ngoja na mimi nimwachie Mungu. Unaona ajaribu. Lakini kuanzia awwalul amri, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, mtume katika mitume aliposema wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad fawaqahumullahu sayiati ma makaru. Hapo kwa hapo alipoamua kumtegemezea mambo yake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema hapo hapo Mwenyezi Mungu akawaondoshea vile vitimbi vya wenye kumtimba. Na aya nyingi, angalia Nabii Allah Musa alipofika Madian, alipowafanyia wale wasichana favor, kisha akakaa chini ya mti, alisema nini? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Khalas, mimi nahitaji msaada wako. Hapo hapo fajaathu ihdahuma tamshi ala alistihya. Hapo hapo wasichana wamekuja, waitwa nyumbani. Hapo kwa hapo. Mwenyezi Mungu hataki sisi tumjaribu. Mwenyezi Mungu hataka sisi tuamini. Watu wengi utasikia mpaka leo bwana, lakini alijaribu, hakuamini, hakutegemeza kisawasawa. Kwa hiyo wewe usiogope ila dhambi, usiogope chochote, na usitarajie ila Mola wako. Waweza ukamtarajia mja mahala ambako kwamba wewe uliamini atakuinua ndo akakuangusha, lakini hakuna alomtarajia Mola akaangushwa hata mahala pamoja. Hujui tu lile alokupa wewe, wewe waona kwamba mimi nilikuwa natarajia iwe hivi, lakini imekuwa hivi. Kumbe hujui kule kuwa vile alivyotaka yeye Mwenyezi Mungu kuna kheri ndani yake, wewe huijui. Kwa hiyo ishi siku zote, usibebe hamu ya dunia kwa sababu iko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, wala usibebe hamu ya riziki, na hii ndio kitu kibaya sana. Hamu, mimi nitakula wapi, nitaishi wapi, nitaishi vipi? Usibebe hamu ya riziki, kwa sababu riziki yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ajabu ya riziki ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuitaja riziki kwa ardhini.
Alisema wa fi samai rizqukum, riziki yenu iko wapi? Mbinguni. Maanake hamuwezi kwenda kuifuata, ombeni muteremshiwe. Unajua maana kusema iko mbinguni? Maana yake wa fi samai rizqukum, riziki iko mbinguni, hatutaweza kwenda, hatuna mbawa, licha mbinguni, sakafuni ufikiwe hapo. Sasa ndia ya kuipata ni ipi? Ni kuomba kuteremshiwa basi. Kumwomba nani? Hoyo aloiweka. Wa fi samai. Na ndio hata Waswahili wana msemo mzuri sana, una maana mazito sana, lakini sisi husema tu kwambia kama waijua kaizibe, manake hakuna ajuae tundu yako ya riziki. Lakini wewe mwenyewe usema msemo ule, kisha kwambia huyu ndo alionikosesha riziki. Ah, si wewe umesema kama waijua? Alijua vipi sasa akakukosesha? Subhanallah. Sitokubaliana kwamba kilma kizuri, kilma kitamu, kama waijua kaizibe, manake kama waijua hiyo tundu ya riziki na unijia mimi, nenda kaizibe. Alafu sisi wenyewe huja ukafika wakati wewe hutia akili ukamwambia huyu ndo alonikosesha riziki yangu. Ha, alikukosesha vipi na yeye haijui? Wajua kuna mambo mengine sisi twashirikisha haswa Mwenyezi Mungu na hatujui. Lakini sisi mambo ni mtu pengine ukimwona amekwenda kaburini tu amesimama, shirki ule. Lakini wewe umwambia ule una mambo mia wewe washirikisha Mwenyezi Mungu na hujijui. Wewe umemhukumu mwenzako tu. Subhanallah. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuhukumu watu. Kitu kibaya sana. Na ndio Mwenyezi Mungu ukaona hataki tuhukumiane. Mmoja aliingia kwenye baa. Nafikiri sote twajua jina la baa, sio kwa twaijua baa. Mwenyezi Mungu wala asitujulishe hiyo baa iko. Lakini aliingia mahala pa kunwa pombe. Ukiingia, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Meingia amekufa. Ha, miskini Sheikh Izudin hutoa darasa siku zote Shibu amekwenda kufa baa. Mtahukumu nini? Hebu niambieni, mtahukumu nini? Ah, mimi siendi kumswalia janaiza lake. Siendi. Watu wa Shibu na wao msimlete hapa. Ha, jamanini, kwa nini kufa baa hutudanganya sisi siku zote? Mwingine mwizi wa kutangazwa kwenye kila idhaa, mwizi wa kutangazwa kila kwenye idhaa, mengi ya msikitini akafa. Watu nanena mashallah, mekufa husnul khatima msikitini. Hizi nziso zimetokea, bwana mmoja zikamtia wasiwasi. Mwenyezi Mungu kutaka kumbainishia akaota ule miskini amekwenda baa kumnasihi mwenzake, kumpa nasaha, haya hapa si mahala pazuri, hii si sehemu nzuri, hii si kadhaa, hii manake alikuwa akielezewa sema mimi sende, akasema la, ni muende pale pale endapo utanambia mimi sikuja baa. Umemwona mtu ndani ya baa, atakwambia mimi sendi. Akaona mimi ni muende kule kule nimpe nasaha, miskini kuingia akafa. Huku waja wa mhukumu mbaya, kumbe kwa Mwenyezi Mungu amekwenda kwa nia nzuri. Huyu naye mwizi wa kila mahala amekosa pa kuiba, ameingia msikitini leo kwenda kujepa akafa. Nia yake imetoka tokako kuja kuiba msikitini akafa. Sisi tukasema mashallah, toba yake Mungu memtakabalia, kumbe amekuja kufa msikitini kwa nia ya kuiba viatu. Umeona waja? Sisi tunahukumu tu kilitokea tu hala, haya taratibu. Tumwatie yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeamrishwa husnu dhanni sawa, lakini kuhukumu basi ni mengi sisi twayahukumu namna hiyo. Mbona mtu ule hafai, ule haula wala. Sasa wewe wama ursilu alaihim hafidhin, Mungu atuambia wazi, hatukutumilizwa, hakuna alopewa kazi ya kuhukumu watu, kuhesabu watu. Mwenyezi Mungu atatupa imani kamili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.